Abou Thiam anayejulikana zaidi kwa jina la Bu nchini Marekani, ambaye pia ni mdogo wake kabisa wa damu na Akon na pia meneja wa Kanye West, ameteuliwa kuwa makamu wa rais wa lebo kubwa kabisa nchini humo, Columbia Records. Columbia Records ni lebo inayosimamia wasanii wakubwa wakiwemo Lil Nas X, Harry Styles, Adele, Kid Laroi pamoja na wengine. Bu atakuwa chini ya mwenyekiti na CEO wa lebo hiyo Ron Perry, ambaye amekuwa akifanya naye kazi kupitia lebo yao ya pamoja Bu Vision, ambayo imemsaini rapa Mkenya K-Sai. Bu amesema licha ya kupewa wadhifa huo bado ataendelea kufanya kazi na Kanye West. Kipindi kaka yake Akon anapata dili la kwanza kabisa la lebo, alimwomba mdogo wake huyo aingie katika lebo hiyo kama A&R, yani Artist in Repertoire, na kumsaidia kupata umaarufu mkubwa. Bu amewasaidia pia wasanii kama Lady Gaga, Jeremih na T-Pain kuwa wakubwa miaka hiyo. Akiwa na miaka 28 tu, Bu aliajiriwa kama makamu wa rais pamoja na A&R wa Def Jam Records na kuwa mtu mwenye umri mdogo zaidi kuwahi kupewa cheo hicho, ambako huko ndipo alipokutana na Kanye West. Pamoja na kufanya kazi na Kanye hadi leo, Bu pia alifanya kazi kwa ukaribu sana na Rihanna kwenye album zake mbili, Loud na Talk That Talk, na pia kwenye album ya pamoja ya Kanye West na Jay-Z, Watch the Throne. Alikuwa anasimamia multi-million dollar recording budgets, marketing campaigns pamoja na kufanya kazi na wafanyakazi wa lebo mbalimbali, producers, waandishi wa nyimbo na wengine kutengeneza mafanikio makubwa kama mtu wa A&R. Ameposti hiyo habari njema kupitia Instagram na amepongezwa na watu wengi mbalimbali, akiwemo Diamond Platnumz, ambaye Diamond akienda Marekani mara nyingi sana amekuwa pamoja akikutana na Bu na amemwambia proud of you bro katika comments hapa, lakini pia kupitia Insta story amempongeza pia kwa kuweka screenshot ya hii habari ambayo imeandikwa Variety, na akawa ameandika akaweka emoji ya king kwa maana ya kwamba anamchukulia kama mfalme, kwa sababu kiukweli Bu Thiam ni kijana mdogo lakini anafanya mambo makubwa sana nchini Marekani.